Ushawahi angalia kwa Wakikuyu kuna zile boma wasichana wa hiyo boma hata wakiolewa hawawezi tulia kwa hizo marriage. Hata kama marriage mlikuwa mnaona iko stable, inafika place inaisha. Kitu ya kwanza mambo ya dowry inakuanga the cause. Kwanza unapata hata wenye wametulia kwa hizo marriage wako na nuksi zingine hata huwezi elewa. Niliona mwingine akiniambia imagine kwetu tuko wasichana watatu na vijana wawili, na sisi wote wasichana tunapatanga watoto wako na mashida. Unastukia kuna kitu ilifanywa mbaya, nikamuuliza hebu chunguza. Kumbe sister yake second born ndiye alipeleka dowry before huyu sister wako wa kwanza. First born lazima apeleke dowry before mpeleke, lazima awafungulie njia. Na hii kwa Wakikuyu imemaliza watu wengi. Niliona mwingine akiniambia, we sasa Esther, tutafanya aje na sister yetu mkubwa alikataa kulipiwa dowry. As in ako kwa marriage na anasema hataki kulipiwa dowry. Unajua kuna wale watu wanasemanga hata nikikaa kwa hii marriage sitaki kulipiwa dowry. Hiyo inaletanga calamities kwa familia. Clan hata inastahili ikae chini ijue. Na ni kitu gani inaweza happen kama sister yako ni mkubwa hajaolewa na hajalipa dowry. Kuna zile rituals anafanyanga ndio awafungulie nyote. Kwa sababu the moment mmepeleka na yeye hajapelekewa inaletanga shida. Ni kitu gani inaletanga? My friend, inaletanga magonjwa. Kwanza ukiwahi angalia kwa familia upate kuna wasichana wanashikanga mimba zinatoka, wengine wanapata fibroids. Kwanza wacheni niwaambie, unaona fibroids, miscarriages, yeah, na kubleed. Hiyo yote inaletangwa na mambo ya dowry. Niliona mwingine akiniambia, we, tulipeleka dowry kwetu na kwambia wacha nikwambie nilikuwa na bleed karibu nikufe. Kumbe tulikuja kurealize baba yetu hakupeleka. Wacheni niwaambie venye mamako alifanyiwa ndivyo unastahili kufanyiwa. Kama babako hajapeleka dowry huwezi peleka, hiyo bado inaleta nuks. Kwanza mwanaume before uoe msichana, jua kwao kama mamake amelipiwa dowry. Juu niliona mwingine amepelekea bibi dowry na huyo bibi mamake hajalipiwa, mwanaume ndiye alikufa wakiwa na mtoi wao. Nuksi zinaingianga kwa hiyo familia. Na naona unapatanga rituals zingine zikifanyiwa, kama ni nyama inachinjwa, kuna ile familia wanapeangwa wakule, hiyo nuclear family mwenye bride na groom wanakulanga wakiwa na watoi wao. Hizo ni rituals zenye my friend, hata mkijifanya mnaomba mnalia, lazima mzifanye. Hata mabishop wanazifanyanga. Na chunguza sana kama wazazi wako ni wale watu wanajifanyanga wako tu religious, hawawezi perform hizi vitu, ni kuwa hypocrite, kwa sababu atawamaliza one by one. Na hiyo kuwa hypocrite ndio imemaliza watu wengi kwa Wakikuyu. Baba yetu ameokoka, hizo vitu hatufuatangi, tuko na Yesu Kristo. Wacha niwaambie, Bible hakuna place imekataa mambo ya dowry. Kuna zile vitu naonanga Bible wanakataa zenye sijui animal sacrifice. Na unajua what, saa zingine inafikanga place unaona lazima hata wewe utalipa, utazifanya kwa sababu hutaki kukua example. Uwezi risk ukuwe ni wewe utafunza wengine. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kama inafika place mnapata magonjwa kubwa kubwa ziko kwenu, it's not a normal thing. Hakuna venye kwa familia mwaka mmoja mnaweza zika watu wanne. Hiyo nayo mjiite ka meeting na muavoid wale wazazi hypocrite wenye wanakutakanga kuruka mipaka, inaitangwa kuagarara. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Niliona mwingine akiniambia, wa hey, imagine babangu alikubali nipeleke dowry na sister zangu wawili hawajapeleka. You can see. Sasa namuuliza, uko na shida unapitia? Ai, mimi niko na watoto wawili wako na diabetes. Unazaa mtoto wa kwanza ako na diabetes na wa pili ako na diabetes. You can imagine mtoto wa kuzaliwa. Hizo ni mambo mingi sana sana za dowry. Na niliwaambia zile vitu hey. Unajua watu wanajifanyanga wako na maturity. Unaona kwanza kansa ya damu hiyo. Nimewatajia vitu mingi, kansa ya damu, fibroids, miscarriage, stillbirth, hizo mingi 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 sana kwa Wakikuyu zinaletangwa na hiyo, na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Na ikifika place kwa familia watu wanapata mpaka kansa watu watatu. Hiyo nayo si normal. Wachani kushinda mkisema ni genetic, hakuna, chunguzaneni. Na naona unaonanga watu wengine saa zingine after mmepeleka dowry ndio nuksi zinakujanga. Niliona mwingine akiniambia, we Esther, wacha nikwambie, kwetu hata sijui kutaenda aje. Shosho yetu hakuwahi pelekewa dowry na amekula dowry ya wasichana wake wote. You can imagine hiyo ni laana gani amewachia. Before ufanye kitu, before upelekee babako dowry, chunguza. Ndio usipate laana. Kamati ya roho chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirika, wacha niwasomee confession za watu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika, hii kitu ni serious. Esther, niko na swali. Hii mambo unaongelelea ya dowry imenipea stress. Sababu kwetu tuko wasichana watatu na kijana mmoja. Tumefuatana, alafu kijana ndiye last born. So iko hivi, mimi nililipiwa dowry na si mimi wa kwanza. But babangu alisema haiwezi ni affect. Watu wa clan wakasema inaweza kuaffect baadaye.
So me I think haijani affect, but kuna mtoi wangu juzi ameanza kuconverse. Tumeenda hosi, amefanyiwa scan na hakuna kitu inapatikana. Mara ya mwisho tumeambiwa turudi Kiboma. Obvious ni hiyo. Ha, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kuna mwingine iko hivi, mama yangu alikuwa ameolewa na babangu. Babangu alikuwa amepeleka dowry round kama mbili. Obvious ya kwanza ni kuhanda ithige na ya pili ni dowry. Then nasikianga kuna mbuzi hata ilichinjwa na mamangu aliolewa kwingine. To make the matter worse, dowry nimeplan nastahili kupelekea babangu, lakini mamangu anakataa kabisa, anataka nipelekee huyo step father. Haya, mnasikia? Na huyu step father hakuna kitu amepeleka kwa kina mamangu. Huyu anataka uzime. Unaona, wacha nikwambie kitu moja, kama babako alikuwa amelipia mamako dowry, lazima upeleke huko. Whether they are in good terms ama hawako in good terms, it's none of your business. Pelekea mwenye alilipia mamako dowry, na kama babako hakuwa amelipa, huyo stepfather ndiye alilipa, ndio ungepelekea, kwa sababu watoto ni wa hiyo dowry inakuanga ya watoi. So kama hajapeleka, my dear friend, utazima. Pelekea babako juu ni yeye alilipa. Unaona kwenye alifikisha, fikisha tu. Wachaneni na watu, wachane na wazazi wenye wanaleta emotions ndio mkufe nyote. Fuata venye kunaendanga culture. Wakikuyu na majority za ufara, wacha niwasomee ingine. Hey. Esther, mimi ni kijana na ni mimi firstborn. Niko na sister zangu wawili na mama yetu anjalipiwa dowry na mzae ako. Sasa inasemekana mimi ndio nastahili kulipia mamangu dowry ndio nifungulie sister zangu njia. How comes na babangu ako hai? By the way, hii mnastahili mnegotiate. Juu hakuna venye kijana atalipa aje dowry ya mamake na babake ako hai unless waitane kifamilia, wachange, wape baba yao aende akaoe mama yao. Juu saa zingine vitu zingine ni serious. Na kwanza wachani niwaambie wale wanaume mnajifanyanga zuzu ati mabibi zenu ndio wanaenda wanajiona mko hapo. Hiyo ni laana tu kitawaramba. Mnaletea watoto notes. So huyu naweza mwambia wapange tu wa organize wape baba yao aende akaoe mama yao. Hey, nakwambia kuna watu wamepepetwa karai kwa hii dunia. So nikiwaambia ukweli mnakasirika, it's never too late. Kuna zile vitu hauwezi undo. The moment mbuzi imechinjwa, my friend. Hey, hiyo sidhani kama mnaweza iundo. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Anyway, tuendelee ku create awareness. Kama kuna kitu inakusumbua ama maswali inakusumbua, 0799153148, because we just need to create awareness. Kwa Wakikuyu vifo ni kama it's a normal thing na watu wanajuanga na wananyamaza. Kwanza niliona kuna place watu walipeleka dowry wakiambiwa hii dowry ya mungepeleka huku, mungepeleka kwenye mama yenu ametoka, hawakusikia. Nakwambia walipata accident, walikufa watu sita the same same day. So hizi cultures zinakuanga serious na kutoka kitambo ni venye watu wanajifanyanga wako na maturity za ufara. Nikiwaambia ukweli mnajifanya mko na maturity za ufara. So guys, nawapenda sana. Thank you for your support. Nawapenda sana.